Nirudie kwamba uaminifu wenu pia utaongeza imani ya wakopeshaji wengine. Leo tumeanza na TADB, lakini mkirudisha vizuri, wakiona TADB inafanya vizuri, makusanyo ni mazuri, wengine wataingiza fedha TADB ili TADB ikopeshe watu wengi zaidi. Kama nilivyosema, mkopo huu sio kausha damu, ni mkopo ambao unafanya kazi, unalipa kile kile ulichopewa. Hivyo timizeni wajibu wenu wa kulipa deni, kwani dawa ya deni ni kulipwa. Tusije kuanza kufukuzana tena huko, mara unakwenda kikundi hakipo, kampuni imefilisika, sijui nani hayupo. Twendeni tukafanye kazi, tuzalishe, tulipe mikopo tuliochukua. Ndugu wananchi, serikali imejipanga kamilifu kuchochea ukuaji wa sekta ya uvuvi kupitia mpango na programu mbalimbali ili kuongeza mchango wa kizimba. Na nimeambiwa samaki yule mmoja anaweza akauzwa hadi 700,000, yeye pamoja na vifaa vyake vyote, hamna cha kutupa mle ndani. Kwa hiyo samaki mmoja wa kilo 45 anaweza kukuletea shilingi 700,000 mmoja. Sasa sema ndani ya kizimba kunatoka tani hizo. Kwa hiyo wafugaji na wakuzaji viumbe maji, kazi ni kwenu. Serikali tumeshajenga miundo mbinu, tumeshaweka mazingira wezeshi, kazi kwenu kuzalisha, ili serikali nasi tuje awamu ya pili kuja kutumia mazao mtakayoyazalisha. Lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza wizara kwa kubuni programu hii itakayokuwa na manufaa makubwa kwa wavuvi na wafugaji wa samaki. Boti za kisasa tulizozigawa leo zitawezesha wavuvi kwenda maeneo ya maji ya kina kirefu ili kupata samaki wengi zaidi na hivyo kuongeza tija kwenye shughuli zao. Ujumbe wangu kwa wavuvi na wafugaji wa samaki mliopo hapa na mnaofuatilia kote nchini ni kwamba tunachokifanya leo ni sehemu tu ya mpango huu. Shabaha yetu ni kufanya mradi huu wafikie wavuvi wengi zaidi kupitia vikundi vyenu au mmoja mmoja atakayeonesha uwezo mkubwa, na utafanya hivyo kwa awamu. Tulianza kule Kilwa, tumekuja Mwanza kanda ya Ziwa, tutakwenda maeneo mengine ya pwani, tutarudi tena labda Kigoma kule kwenye ziwa Tanganyika, tutakwenda labda Nyasa pia, tutakwenda kuwaona wavuvi wote walioko katika maeneo hayo. Kwa upande walionufaika na mradi huu, kama ilivyosema, wito wangu ni kuwaomba watunze vifaa hivi walivyokopeshwa. Niseme pia kwamba matarajio yetu baada ya kupata zana hizi ni kwamba mtaongeza bidii na maarifa zaidi na kuhakikisha ubora unazingatiwa. Ni lazima tulinde afya za walaji, lakini pia tusijiharibie masoko ya bidhaa hizi nje ya nchi au kimataifa. Ndugu zangu, uendelevu wa mradi huu kwa kiasi kikubwa unategemea uaminifu wenu, ili wenzenu katika maeneo mengine ya nchi yetu wanufaike na fursa hii kama nilivyowataja. Ni lazima ninyi wanufaika wa awali mfanye marejesho kama mlivyokubaliana. Najua kabla kupewa mliwekwa kitako mkaelezwa kwamba huu ni mkopo na ni vizuri kwamba mkopo usio na riba, serikali inatoa mkopo usio na riba, lakini mfanye kazi mrudishe, ili wengine wanasubiri mrudishe na waweze na wenyewe kufaidika na mambo haya.